Amechukua tena.
Sasa ipo Nipashe.
Mwanga wa
Wenyewe sasa.
Mbona kigagasuko chumvi?
Bwana wewe, na haijawahi kutokea mambo mengi
Bwana, mambo mengi, mambo mengi.
Twende, mambo ni mengi na leo
wewe.
Yaani kama tunaoga
Mwaka wa
tuondoke hapa.
nje, mwaka wa uchaguzi mdogo wetu.
uchaguzi huu, yani najua, yani kigagasuko unakiona ni kama nimeona
Haswa leo hatuondoki.
Huu mwaka wa uchaguzi.
nachelewa. Wewe mwenyewe unasema.
Chumvi ananema.
Sasa kumbe vipi?
Chumvi ananema. Chumvi anane, anane, ananane,
Twende bwana.
Mimi
anane.
Sasa unaona?
namtia
Naona wewe mwenyewe unaniona ninavyonema hapa. Sasa mwanasheria Chadema anasema
Na bwana.
Ndio.
sheria haituzuii kushiriki uchaguzi.
Bimana.
Ataka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ifute kauli ya mkurugenzi wake wa uchaguzi dhidi ya chama hicho, kitu ambacho King Mende ametuuliza wote hapa.
Ameuliza mnaona hilo linatokea?
Mnaona hilo linawezekana?
Tusimshike uchawi.
Tusimshike ametuuliza.
Ameuliza vizuri. Nyinyi. Yaani kama swali lake kama haoni hivi, kama maoni.
Mnaona lile neno, mnaona lile neno kunradhi.
na sio kama haliwezekani. Sema maono yetu sisi
Inawezekana. Yeah.
Na kunradhi unajua ni neno la kiungwana sana.
hatulioni. Lazima.
Sana.
Kunradhi Chadema. Unalipia gharama ukurasa wa mbele kabisa.
Mbele pale.
Unalipia magazeti mawili.
Mawili. Unaona bwana?
Razi.
Sasa nukuu ya Heche sasa hii mpya.
Kunradhi Chadema.
Ndio. Hii ndugu mpya.
Mpya ile sio sema ile nani?
Ya zamani.
Mimi wakati ninagombea ubunge nilitia saini siku moja kabla uchaguzi. Hakuna ukomo uliowekwa katika kanuni ya sheria yoyote.
Ndio.
Tunataka sheria zinazokibeba chama kimoja zibadilishwe, vyama vyote viwe sawa, na hakuna popote panaposema usipotia saini haupo.
Ndio.
Ni maneno ya watu wachache wanaodhani hatufanyi utafiti. Heche huyo.
Hicho.
Sasa Rugemeleza Nshala, mwanasheria
Mwenyekiti huyo. I mean,
Mwanasheria
Mwanasheria
mwanasheria mkuu wa
Chadema.
wa Chadema.
chama huyo.
Kailima anasema chama ambacho hakijatia saini hakitashiriki uchaguzi tena, akiwa chini ya mwenyekiti wake ambaye ni jaji wa mahakama ya rufani. Ninazungumza haya kwa sababu mimi ni wakili. Inasikitisha, sikutegemea makosa kama haya yafanyike. Inshallah.
Sasa tunarudi pale pale.
Haya maneno yake ndo haya anasema Yaani alafu ukishakuwa mwanasheria, alafu wa chama cha siasa,
Ndio haya mnasema.
Yaani
na wewe mwenyewe lugha yako inaanza kuwa kama kidogo ndani yake.
kama ina siasia hivi.
Siasa politiki.
Japo kuwa na hoja yake ya msingi iko pale pale. Hatuikatai. Lakini kumwambia Kailima arudi tena,
Azungumze kwamba kunradhi Chade kama Chadema.
Kweli jua linatoa mwanga, mbalamwezi linatoa mwanga. Lakini mbalamwezi haiongozi.
kuna shughuli hiyo.
Basi waisha hapo, usiongeze sasa. Usiongeze, maana ukiongeza kitu kingine hapo
Usiongeze.
Songeze. Si tukae hapo hapo.
utakoroga maneno. Sasa Raia Mwema linaandika uamuzi mgumu G55.
Rabek.
Upi sasa?
Upi?
Upi huo? Wapanga kuvua magwanda Chadema na kupandisha Tanga ACT. Kina Mrema wale, kina Mrema wanajua G55 wanatajwa kwamba bwana kina Mrema wale wote wanatajwa
Mavuno hayo.
Wamepanga sasa.
kwa sababu wao wanaona humu tena na hali ilivyo kwa bwana tufanye dakika yote kina Mrema ndo anaelezwa humu, mkurugenzi wa mawasiliano wa mambo ya nje wa zamani John Mrema.
Dakika yoyote wanakuwa zambarau. Wanakuwa zambarau.
Vikao vinaendelea.
Wao kundi lao hilo limeamua kujivua wanachama na kujiunga na ACT Wazalendo.
Inasemekana.
Gazeti la Raia Mwema linasema hivyo.
Inasemekana. Au imethibitika?
Taarifa za chama hicho za ndani wanasema, si ndio taarifa walizonazo za ndani.
Inasemekana au imethibitika?
Sasa kwa mujibu wa taarifa hizo walizonazo, msimamo wa G55 unachagizwa na uamuzi wa Chadema kushindwa kusaini kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025 zilizoandaliwa na tume ya uchaguzi, hivyo kuwapo na hofu kwamba huenda chama hicho kikakosa sifa ya kushiriki uchaguzi huo.
Ricardo Mwanga
Sasa kina Mrema walishajipambanua pambanua hao na G55 wanataka kushiriki uchaguzi.
kwamba wanataka waende front.
Hata mimi na support.
Lakini
Kwa sababu wao wanataka uongozi na wameshachungulia.
Kwa hiyo
Sana.
Sio tu kuchungulia, watakuwa wameshajipanga.
Kutaka ni jambo moja, kupata ni jambo la pili.
La pili, hilo linaeleweka. Na kwa jinsi nilivyoona katika hali ya kawaida, tuongee tu ukweli.
Ndio.
Katika hali ya kawaida watu wanasiasa wanataka kuchukua madaraka na kupata nafasi ya madaraka.
Ndio.
Ndio siasa.
Na hiyo ndio theme.
Kupata nafasi.
Kushika dola.
Kuanzia mmoja mmoja mpaka chama.
Hiyo ni theme
Kushika dola.
Tusinaja hiyo ni yeah. Kwa hiyo watu kutaka uwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtu kutaka udiwani, mtu kutaka ubunge na mtu kutaka urais.
Ndio.
Yani ni ndio lengo la msingi la
kwa
ya
mwanasiasa.
mwanasiasa.
mwanasiasa
Sasa kina Mrema na wale wenzao wote mnajua, yani walikosa nafasi hiyo 2010.
mwaka 2020.
Kwa hiyo kuanzia pale watu wameshafanya mambo mengi sana. Kama unavyoona sasa hivi wanavolia watu wa CCM majimboni huko. Kuna watu wanapita pita na nini. Ndicho kilichofanyika muda wote huo. Sasa Bwana Chumvi, unapoambia bwana hapa shughuli hakuna. Unaposikia
Unawachanginyi.
kauli kama hii, Chumvi bwana hapa shughuli
hakuna.
Hakuna.
Yaani hii kauli hii.
Ngoja tu, mende, ngoja. Utaiweka, subiri, subiri.
Hii kauli hii.
Kurasa za magazeti.